Kama mkeo sio mwizi, anaweza akawa mlevi, akawa malaya. Hivyo chagua kitu kimoja, shepu au tabia. Ila mimi nakushauri angalia shepu, tabia mwachie yeye. Ukiona mwanaume sio jambazi, atakuwa tapeli. Kama sio hivyo, angalia sura, utajiri achana nao, Mungu atamjalia tu mbele kwa mbele. Tafakari kisha chukua hatua. Ukiona mtu anakupenda sana, huenda kuna kitu amekiona kwako na amekilenga, amelenga faida. Hivyo lazima uangalie vitu viwili, unapenda faida au unapenda hasara. Kikubwa ni kuwa na rafiki ambaye atakujali kwenye shida na raha. Ila ukiona anakuja kwenye upande wa shida, basi achana naye, angalia naye kuja kwenye raha. Mimi nakushauri, ukiona nakushauri sivyo vya maana, unaweza ukatafuta njia yako ukaendelea na maisha yako. Kitu kingine, ukiona mtu anaenda sana kanisani, huenda kuna maovu yamemchosha. Hivyo chagua kitu kimoja, unampenda mwenda kanisani au mfanya maovu. Ila mimi nakushauri, angalia naye kwenda kanisani, mpenda maovu achana naye, kwa sababu huenda kesho akayaacha ikawa taratibu nyingine kwako, sababu ukuweza kuitegemea mwanzoni. Tafakari kisha chukua hatua.